Oya, mambo ni aje mpenzi wa burudani, ni matumaini yangu uko fit kalikiti, au sio bana? Ni siku nyingine tena tunakutana kwenye chimbo namba 1 la burudani Tanzania na East Africa kwa ujumla, Simto Media, ku make sure unapata taarifa zote za burudani ambazo zimeweza kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo bana, kwenye 1 and 2 tuna story ya bonge la dada ama Queen Fryzone aliyedansi nyimbo ya Viola ya msanii Mbosso. Mule ndani alikata mauno sana, amefunguka mengi kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba nilipotoka mpaka hapa nilipo, Mungu pekee ndo anaijua ni mangapi nimepitia na anajua ni namna gani nilivyokuwa namtegemea yeye. Hivyo mashabiki zangu, kaka zangu, nasema asanteni sana kwa kunipokea. Kwa ambao hamkunijua kabla, nawashukuru sana na ninazidi kuwaomba muendelee kunishika mkono. Ameandika hivyo bonge la dada kupitia ukurasa wake wa IG. Choandika bonge la dada kinaendelea kutupa hamasa vijana ambao bado tunajitafuta, lakini bado ile time ya Mwenyezi Mungu kusema yes bado haijatimia, ila tusikate tamaa kwa sababu kila lenye mwanzo lina mwisho na subra siku zote huvuta heri. Lakini bado Queen Fryzone hakusita kuendelea kutoa shukrani zake kwa mwanadada Angel Nyigu ambaye ni dansa wa muda mrefu humu na ni maarufu sana Tanzania na East Africa kwa ujumla, ambaye kwa madai yake alisema kwamba sapoti kubwa ya yeye kufanya kile alichokifanya kwenye show ya uzinduzi wa Room Number 3 ni Angel Nyigu, kwani alikuwa bado na uoga fulani wa kuperform kwa mara ya kwanza, na wote tunajua kama hujawahi kufanya kitu hicho, kusimama mbele za watu wengi sio mchezo. Japo kumekuwa na mvutano wa maoni kutoka kwa mashabiki wa Angel Nyigu pamoja na Queen Fryzone baada ya video zao wote wawili kusambaa mtandaoni wakati wakicheza nyimbo ya Aviola ya kwake Mbosso. Mwanafamilia wetu wa Simto Media, usisahau kusubscribe kwenye YouTube.